Ezra TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023. Karibu katika Kumi za Siku ambapo tutakupa taarifa mbalimbali zilizojiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Rauhia Hamisi, karibu tuzihesabu kumi za siku. Watu 28 wameshikiliwa kwa mahojiano na jeshi la polisi mkoani Tabora wakituhumiwa kuvamia na kuchoma moto kituo kidogo cha polisi Kitunda mnamo Septemba 18, 2023 kwa sababu ambazo hazijawekwa wazi. Kamanda wa polisi mkoa huo Richard Abwao amesema kuwa taarifa ni za kweli na hakuna madhara yoyote yaliyotokea kwa binadamu. Zaidi ya washiriki 400 kutoka mataifa ya saba duniani wanaoshiriki katika maonyesho ya sita ya kimataifa ya teknolojia ya madini yanayofanyika mkoani Geita. Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amewaambia waandishi wa habari mkoani humo kuwa maonyesho hayo yaliyoanza Septemba 20, 2023 yatafunguliwa rasmi Septemba 23, 2023 na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko na kufungwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Septemba 30, 2023. Mataifa yanayoshiriki katika maonyesho hayo ya sita ya kimataifa ya teknolojia ya madini yanayofanyika mjini Geita ni mwenyeji Tanzania, Kenya, Malawi, Burundi, China, India na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mohamed Mchengerwa amesimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya Busega mkoani Simiyu Veronica Sayore kuanzia leo Septemba 22, 2023 ili kupisha uchunguzi baada ya kupokea malalamiko kuhusu utendaji kazi usioridhisha, kutokuwa na ushirikiano na viongozi wenzake pamoja na kutowashirikisha watendaji katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kutokana na tuhuma hizo, Waziri Mchengerwa amemwelekeza Katibu Mkuu TAMISEMI kuunda timu ya uchunguzi wa mwenendo wa utendaji kazi wa mkurugenzi huyo pamoja na matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo iliyotelekezwa katika halmashauri ya wilaya ya Busega. Wataalamu wa afya nchini wametakiwa kuwa wazalendo katika kusimamia fedha zinazotolewa na wadau wa maendeleo ili kuhakikisha wanatatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi kama ilivyo azma ya serikali chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel wakati akifunga kikao kazi cha tathmini ya namna Tanzania ilivyoweza kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19. Kiongozi wa kijeshi wa Guinea Mamady Doumbouya amesema mtindo wa magharibi wa demokrasia haufanyi kazi barani Afrika kutetea hatua ya kuingilia kijeshi. Ameliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York nchini Marekani kwamba bara hilo lilikuwa likiteseka kutokana na mfano wa utawala uliotwikwa juu yao na ambao hauendani na hali halisi ya mambo. Rais wa Rwanda Paul Kagame akiwa katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ameeleza mzozo wa madeni unaotia kitanzi mataifa yanayoendelea na kuyapunguzia kasi ya kutimiza malengo ya maendeleo endelevu ikiwa ni pamoja na kutokomeza umaskini. Kagame amesisitiza mageuzi kwenye mifumo ya fedha ya kimataifa ili kuziwezesha nchi maskini kufikia mahitaji huku ikiwapa uhuru wa kupanga vipaumbele vyake vya maendeleo na matumizi rasilimali ilizonazo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itahamisha ubalozi wake nchini Israel kutoka mji wa Tel Aviv hadi mji wa Jerusalem. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliyekutana na Rais wa Kongo Felix Tshisekedi wakati wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa. Ameongeza kuwa Israel itafungua ubalozi wake Kinshasa, mji mkuu wa Jumuiya ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi wa Sudan Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ameonya Umoja wa Mataifa kuwa vita vya nchi yake vinaweza kusambaa katika mataifa ya jirani ya Afrika. Katika hotuba yake ya kiongozi huyo pia ametaka jumuiya ya kimataifa kuwatambua wapinzani wake kundi la Rapid Support Force kama kundi la kigaidi. Huku kiongozi wa kundi hilo Hamdan Dagalo amesema yuko tayari kwa usitishaji wa mapigano katika nchi hiyo. Mnamo 2021 majenerali hao wawili walifanya mapinduzi, lakini katika miezi ya hivi karibuni mzozo wa kuwania madaraka kati yao umesababisha wafuasi wao kuchukua silaha na kukabiliana. Na watoto 90 wa shule ya msingi nchini Afrika Kusini wamepelekwa hospitalini baada ya kula keki zinazodhaniwa kuwa zimechanganywa na bangi. Maafisa wamesema wanafunzi hao walinunua keki hizo kutoka kwa wachuuzi wa barabarani walipokuwa wakielekea shule ya msingi ya Pulamadibogo kaskazini magharibi mwa Pretoria. Watoto hao walipata kichefuchefu, maumivu ya tumbo na kutapika, ambapo wasichana watatu bado wako hospitali. Polisi wamethibitisha watu wawili wamekamatwa na wanakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kuua. Washtukiwa hao wenye umri wa miaka 21 na 19 watafikishwa mahakamani.
Na hizo ndo 10 za siku ambazo tulizokuwepo nazo leo ndani ya Ezra TV. Sina la ziada zaidi ya kutakia usiku mwema.